Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru siku hii ya leo. Utubariki tunaposoma neno lako, likatubariki maisha yetu, likatusaidie pale ambapo tumepungua, likatujenge kiroho. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mtazamaji wangu, neno la Mungu linatuambia tukae ndani ya Yesu, tukae ndani ya uokovu, tukae ndani ya imani, ndipo tuweze kuzaa matunda ya kiroho, yani Ukristo unaoonyesha matunda. Wengi wamekaa katika dini lakini hawazai matunda yanayopasa uokovu. Wanazaa matunda yanayopasa dini. Matunda ya dini ni sheria tu ambazo mwanadamu unashindwa kuzifuata, unajikuta umemkosea Mungu. Ndio maana wote waliokaa katika dini, sheria ya dini ikawakubali, matunda yao kiroho hayaridhishi. Lakini Yesu anasema kaeni ndani yangu. Tunakaaje ndani ya Yesu? Kwa njia ya kulikubali neno lake, kuzitubu dhambi zetu, kuziungama na kuomba msamaha. Baada ya hapo tunasamehewa. Yesu anaingia ndani yetu na sisi ndani yake. Neno la Mungu linasema tukikaa ndani yake naye Yesu akikaa ndani yetu, tukiomba neno lolote, yeye anatusikia na zaidi ya yote atatujibu. Hiyo ndio kuzaa matunda mema. Tukae ndani ya mzabibu, yani Yesu, na tutazaa matunda mengi. Lakini tukikaa ndani ya dini, ni sheria za dini tu tutazitii, lakini matunda kama yale ambayo watu wanakaa ndani ya mzabibu hayataonekana. Mungu atusaidie tuweze kukaa ndani ya Yesu, ndani ya neno lake, ili tuweze kuzaa matunda. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Amen. Endapo una swali lolote ama unahitaji lolote la kiroho, basi utupigie simu kwa nambari hiyo ambayo iko hapo, na sisi hapa studio Tutapokea simu yako na tutaomba pamoja na wewe. Pia unahitaji kututembelea ama unahitaji ambalo huwezi kuliongelea kwenye simu, unahitaji kutuona binafsi, piga hiyo simu, halafu tutakuelekeza mahali ambapo tutakutana ili tuweze kushauriana ama kuomba pamoja na wewe. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.
Iyo mtoto Munishi nalia, Joni